Wengi, nimefanya kazi na watu. I can tell, hatuko tujaanza kiongozi, lakini sawa tu. I can tell you Tanzania kuna. Hi guys, good evening. Nashukuru sana kwa hiyo opportunity ya kuweza kushare mawili matatu, kushare my business experience pia kwa watu ambao mmeweza kujoin. So asante sana wa Captain Eno Salema for this opportunity and for the suggestion. And aliniambia, nikasema sasa nitafundisha nini? Then akaniambia just share maybe the mindset and part of my story, and I thought maybe hiyo inaweza ikawa kitu kizuri sana ambayo inaweza kutusaidia kuweza kuwa na mwezi mzuri mwezi April, kuwa na mwaka mzuri mwaka 2025, na naamini kuna vitu viwili vitatu ambavyo utaweza kujifunza. Kwa majina naitwa Veronica Gervas Kundia and Veronica Gervas Kundia, and I just thought niweke hii slide kidogo, maanake nitaielezea kidogo na because also ni part of my story. So mimi ni Sapphire manager kwenye marketing plan ya Forever. Nimeanza hii biashara miaka zaidi ya miaka 15 iliyopita guys, and so nikiangalia jinsi ambavyo maisha yangu yamekuwa kwenye because of Forever Living, siwezi hata kurecognize myself. Na nimeanza biashara katika very very humble background just like everybody else, or wengi wetu pia. Baba being police, mama mwalimu wa shule ya msingi, maisha ya kawaida kabisa. Nimeanza biashara nikiwa sina mtaji, nikakopa mtaji wangu wa kwanza, na sikuwa na watu hata ambao wamenizunguka ambao wana hela za kunipatia kusema nianze na kombo, kwa sababu nilianza na kombo. Kwa hiyo nilikopa 50,000, 50,000, 100,000, nikaanza hivyo, na au ni kutoka kwa marafiki ambao walikuwa wamenizunguka. Na of course nilichekwa just like everybody else. Kama una feel kama watu wana kureject, watu hawaelewi unachokifanya, hata mimi pia ilinitokea. Nilikuwa nachekwa. Nakumbuka ilibidi niahirishe mwaka mmoja wa shule kwa ili nifanye biashara, niachane na watu ambao wako very negative. Simaanishi uache shule, ninachomaanisha ni kwamba kwenye biashara itakuhitaji maybe kusacrifice a few things, itakuhitaji uwe mtu wa tofauti kidogo, ufikirie tofauti kidogo ili uweze kuweza kutimiza malengo yako. And but just caution on that, just in case kuna wanafunzi, niliahirisha baada ya kuwa manager guys. Kwa hiyo sikushindwa kufanya biashara yangu mpaka manager, ndio nikasema ngoja ni pause kidogo nirudi, na nikarudi nikapata degree yangu ya computer science. And napenda kushare story kwamba ndani ya wiki 2 nilitaka kuacha biashara, na niliambiwa nialike watu kwenye mkutano, watu wanasema wanakuja na watu hawakutokea. Kwa hiyo chochote ambacho nakipitia katika biashara yako sasa hivi, just jua kwamba kama viongozi pia tumeipitia na bado tunavipitia. Imaanishi leo nikialika watu kwenye mkutano watu wote wanakuja, na saa nyingine pia hata ikiwa Zoom tu mtu kujoin link na bado mtu afanye nini, na bado mtu atokei. Kwa hiyo changamoto ambayo unaipitia leo na mimi nimeipitia. I'm sure kiongozi wako ameipitia, manager yako ameipitia, our Diamond Sapphires, Eno Salema and Elizabeth wamepitia, you understand? So at this particular moment ni Sapphire manager, and biashara yangu pia imekuwa ndefu, or rather safari yangu imekuwa ndefu ukilinganisha na safari za watu wengine ambao nikisema naweza kucompare ambao tumeanza nao journey before. So maybe na wewe pia umekaa na umekuwa assistant supervisor kwa muda mrefu, maybe umekuwa assistant supervisor miezi 6, mwaka, miaka 2, haujaweza ku level up kufika supervisor. Mimi ni one of the examples, clear examples za watu ambao wamechukua muda kuweza kutimiza malengo makubwa ambayo wanayatamani, kwa sababu kila mtu anatamani at their own different levels. So maybe wewe ni manager na umekaa muda mrefu pia bila kuzalisha manager. Nina story ambayo ina relate na hiyo part as well. Kwa hiyo ilinichukua miezi 4 kufika level ya manager, na baada ya kufika level ya manager nilikaa muda mrefu I think mpaka ku develop my first two managers kufika level ya senior manager, okay? And I don't remember ni muda gani pale correctly, lakini najua ni muda mrefu. Na kutoka senior manager mpaka soaring manager, hiyo ilinichukua muda pia na yenyewe, kwa sababu I think nimekuwa soaring manager mwaka 2020, if I'm 2020, no, I think 2020, I think around 2021, 22, somewhere there, I think, because my fifth manager ni manager ambaye nilimpata nikiwa South Africa. Mimi naishi South Africa sasa hivi na familia, na maybe nitaweza kushare part of that story pia ili muweze kuelewa, kwa sababu watu naona kuna mindset fulani ya kujenga global beach, which is an amazing mindset, lakini nataka ujue a few things ambao vilitokea kwangu kama vina kuinspire pia. So nilipofika South Africa ndio nikaanza kujenga biashara, ndio nikawa soaring manager. And then baada ya pale sasa guys, kutoka soaring manager kufika sapphire manager, I think nilichukua mwaka mmoja tu kudevelop, maybe mwaka mmoja na miezi michache.
Na sasa hivi ni Sapphire manager, nimebakiza managers wanne, I think, no, itakuwa managers watano, mmoja wawili wako on the way pia. Kwa najua by end of this year lengo langu mimi ni kuwa Diamond Sapphire. Sasa nataka nikuoneshe hiyo safari kwamba kutoka kuwa manager ndani ya miezi 4 nikafika nikawa stagnant. Kwa hiyo kama wewe uko stagnant, naomba nikwambie tu endelea, komaa. Jana nilikutana na one of the managers and actually two people ambao nilikutana nao ambao walikuwa wanafanya Forever wakaacha, wanajuta kwa nini wameacha biashara, kwa sababu maisha huko nje yani sio kivile, maisha ni magumu. Na pia tuko na manager mmoja anaitwa Giva ambaye na alikuwa anafanya biashara akarudi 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 akawa manager tena, and anakwambia the same thing, like maisha huko nje apart from Forever, guys, ni magumu, huwezi amini. Kwa hiyo kama uko biashara na umestuck, mimi pia nilistuck, okay, nilistuck for some time, lakini one thing ambacho mimi sikuwahi kukiwaza katika maisha yangu, hata kipindi ambacho nimestuck, sikuwahi kuwaza kwamba kuna another option zaidi ya Forever Living. And it never crossed my mind. I think that is one reason why nimeweza kuifanya hii biashara kwa sustainability, kwa consistency na kuweza kushow up hata kipindi ambacho mambo yalikuwa fanya nini, hayatokei. Kiongozi wakati anatangaza hii meeting akasema nilikuwa natengeneza 900,000 kama manager. It's true, nilikuwa natengeneza 900,000 kama manager. As a manager nilikuwa natengeneza 900,000, meaning business ilikuwa ndogo kabisa. In fact, by the time nahama kutoka Tanzania naenda South Africa, huo mwaka nilikuwa na less than CC I think 500. Kulikuwa kuna kipindi, kulikuwa kuna incentive inaitwa SOA, inaitwa nini ile ya Australia ambao Global Rally ilikuwa kipindi cha COVID ambao walikuwa na kuanzia CC 500, 1,000 and then unatumiwa vitu. Mimi sikuqualify hiyo ya 500 Soar to Eagle. Yeah, sikuqualify ile ya kwanza, I think nikaqualify ya pili ndio nikafanya 500. Imagine nilikuwa simpi hata manager wangu CC 600 za chairman's bonus. Kwa hiyo nimeanza at a very rock bottom, nimepitia juu ups and downs, ups and downs kwenye hii biashara just like everybody else. Lakini leo I can happily say, guys, ni Sapphire manager, na by end of the year na between now na tulivyoanza mwaka hii miezi 3 ya kwanza ya mwaka nimeshazalisha managers wawili, two managers within 3 months, you understand? And najua by end of the year definitely lengo ni kuwa Diamond Sapphire. Kwa sio kujisifia, lakini ndio maana katika ni share na nyie pia kwamba yawezekana uko stuck, yawezekana biashara yako haiendi vizuri, yawezekana unaona kama vile things are not moving. Naomba uendelee kushikilia biashara yako kwa sababu the benefits, yani jinsi ambavyo Mungu anakuja kufungua milango hautakaa uamini. Mimi nikiangalia jinsi ambavyo milango inafunguka sasa hivi, hata ideas ambazo zina flow kwenye akili yangu sasa hivi is so different from how things were. Okay, when it comes to Eagle, ni senior Eagle manager. Mwaka jana nilifunga na Eagles wanne kwenye team. The other year nilikuwa mimi na mmoja, and then mwaka jana wanne, and then sasa hivi hoping kwamba tutamaliza na team at least Eagle managers 11 within the team. And that is, for me, that's incredible because most of these people ni watu ambao nimekutana nao ama wameanza kujenga biashara just recently. Ndio maana nasema ukikomana biashara yako ukawa na positive mindset, ukabadilisha mtazamo ambao tunaenda kuongea kidogo, ni itakusaidia kuweza kupata watu ambao ni watajenga biashara na wataiona biashara kwa jinsi ambavyo unataka wewe na unawish wewe waweze kuiona. Mimi nasema God's timing is the best timing. Okay? Forever to Drive qualifier level 2, but ni kwa sababu una qualify na nchi moja. Ingekuwa na qualify kwa nchi global, for example, obviously ingekuwa level 3. Global Rally qualifier 2.5 at close to 3000 case credits. Chairman's bonus plus one, meaning nimequalify chairman's bonus mimi kama mimi, and nikawa na mtu mwingine kwenye timu ambaye amequalify. Now hata hii journey ya chairman's bonus na ya Eagle ni miezi mingi sana, miaka mingi sana. Last time nimequalify before ambao niliqualify mwaka jana, I think ilikuwa mwaka 2015. Kwa hiyo sikuqualify for chairman's bonus, na assume naongea na watu kutoka kwenye levels tofauti tofauti za biashara. Sikuqualify chairman's bonus since 2015. So imagine 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23. Okay? Ndio nikapokea check 2024 na hii sasa hivi ya 2024 hivyo, yani 8 years without being a chairman's bonus qualifier, either being an Eagle manager. And so that is also to solidify the fact kwamba mambo yanaweza akabadilika. And I'm also a level up qualifier, which is an incredible, incredible, incredible recognition or incentive ambayo I'm grateful, lakini imekuja kutokana na nini? Kutokana na jinsi ambavyo business inakuwa. Now nimeongeza hii part here, global business coach with teams in about 13 countries. Now here is where I also want to share kidogo.
Mimi wakati nina reset my mindset, nasema I am starting over, kwa sababu ilifika muda ambao nilisema I need to start over, inabidi nianze. Na nilivyosema hivyo kweli niliamua kuanza. Na at that particular time I think nilikuwa na business I think only Tanzania maybe na Kenya. And then kipindi cha COVID ndio kipindi ambacho almost all these countries ziliweza kuongezeka na zinaendelea kuongezeka. Juzi hapa nimepata email kutoka Australia, Forever Australia, sema kwamba kuna bonus nataka tukulipe. Kwa hiyo ni nchi ya 14 ambayo napata bonus so far, which is incredible. Now zimeweza kuexpand hii kwa sababu ya technology, kwa sababu ya social media. I think also kwa sababu ya mindset ambayo nilikuwa nayo. Ilifika kipindi ambacho nikasema I say I need to build global, na hiyo mindset haikuja sio kwa sababu nilikuwa nimehama nchi guys, ilikuja kwa sababu ya COVID. Ilikuja kwa sababu ya COVID. Yani COVID mko ndani and then unafanya nini? So tukaanza kufanya nini? Kuanza kufanya Zoom. You understand? So from Zoom there ndo tukaona kumbe kuna possibility ya watu kuweza kuprospect nchi za tofauti tofauti. Sasa hivi niko na timu iko USA for example. Hiyo it has nothing to do with mimi kuwa nchi nyingine, but it has got everything to do with social media. Okay? Someone in the team alikuwa na prospect, katika kuprospect akutana na mtu ambaye ni Mburundi anaongea Kiswahili ambaye alikuwa kwenye groups za Tanzania apparently, okay? Akaconnect naye, huyo mtu akaanza biashara and sasa hivi kutoka tarehe 10 mwezi wa kwanza anakuwa manager, siku 18 tu kufika level ya manager. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu ya technology, kitu ambacho kila mtu ambaye yuko kwenye hii meeting hapa sasa hivi ana access nacho. And so una uwezo wa kujenga biashara yako anywhere in the world for real, for real. Lakini la muhimu ni kushift your mindset, kubadilisha mtazamo na kuamua kusema, you know what, I want to grow. So kama kuna decision ya muhimu ya kuifanya katika maisha yako guys sasa hivi, ni decision ya kusema I want to grow. And sijui situation yako ni ipi. I love this slide guys, probably may train so many times because I think this is key. I mean, without kuwa na maamuzi ama kusema, yani tunasema una draw the line, yani draw the line. Yani nimechoka kutokuwa na hela, nimechoka ku struggle na rent, nimechoka ku struggle na usafiri, nimechoka ku struggle na mavazi, nimechoka ku struggle na kula, yani nimechoka tu ku struggle. Yani ifike muda ambao we just get tired. You just get tired, and when you get tired, you just tired. And unasema kama uko kwenye rock bottom sasa hivi, then how low can you go? Hauwezi kwenda chini zaidi ya hapo uliko rock bottom. Kwa hiyo the only way is to make a decision kufanya nini? Ya kuweza kukua. That's the only option guys. So kama ume make a decision ama unasema jamani, huu mwaka 2025 I want to grow. Can you put right the word grow pale? Can you write let's grow kwenye chat? Let's see. Nani ambaye anasema huu mwaka jamani, no matter what, I want to make sure kwamba ninakuwa. Kwa kama ni kukua, na of course inatokana na wewe na level yako na unavyojiamini. Guys, at this particular moment chochote kinaweza kikatokea. Anything can happen. Naomba niwape mfano wa this other lady ambaye amekuwa manager mwezi uliopita. There's a lady ambaye amekuwa manager mwezi uliopita. Mwaka jana wote alikuwa kwenye biashara kama supervisor, hakuwahi kufanya chochote. Yani namaanisha akifanya, I think maybe kama ni force amefanya maybe mara moja mara mbili kwa mwaka mzima. Hajafanya chochote, alikuwa anafanya 1 2, saa nyingine anasema oh watu hawajoin, yani things tu hivyo. And then ikatokea tusema activities, naomba uhakikishe unatuma messages 20. Katika messages 20 za social media akaland into one person, one person ambaye alianza business mwezi wa kwanza. Huyo mtu tukajenga naye business mwezi uliopita. Yule dada ambaye alikuwa afanya chochote mwaka uliopita, mwaka huu mwezi wa kwanza alianza business yake rasmi. By mwezi wa tatu uliopita alikuwa manager guys. So nikwambie, naomba usiji underestimate ukaanza kuwaza mimi nimeshindwa ku level up kwa muda wote huo, kwa miaka yote hiyo, nimeshindwa ku create manager kwa miaka yote hiyo, kwa hiyo haitawezekana. Guys, we are looking at what is happening in Burundi sasa hivi, situation ambayo wana even bad economic situation kuliko Tanzania, lakini wana level up kwa sababu leveling up ni decision, ni maamuzi. I hope we are communicating guys. I hope we are communicating. And nimeona hii post leo kutoka kwa number 1 distributor in Africa, Nkobile. Now, number two in the world, guys. Alisema, we do not grow when things are easy. We grow when we face challenges. Hata leo nikarekodi video, nikapost kwenye social media. Okay? Nikatoa mfano wa jinsi ambavyo walikuwa na sort out potatoes zamani. Unajua, walikuwa wakivuna obviously viazi, kuna viazi vikubwa na vidogo vinakuwa price tofauti tofauti. And so one of the farmers akaamua kusema mimi nachukua ile cart, napanda kwenye mlima, Ikiwa inapatapata mabonde mabonde, napita kwenye mabonde na rukaruka hivi, viazi vinajitawanya vyenyewe, vinajigawa vyenyewe, viazi vikubwa vinakuja juu, viazi vidogo vinaenda chini. Na watu wengi tukiface challenges tunakuwa kama viazi vidogo. Nikakosea nikaandika don't be like, don't be a small potato. No, I actually meant to andika don't be like a small potato, you know? Don't choose kuenda, yani ku put yourself on the corner. Nimeiona hii kwenye team, watu wengi sana tunaanza biashara tukiwa na excitement, sababu kila mtu ukiamua kujoin biashara unatafuta hela. Wakati unatafuta hela unamzuka, unavotoa hela lako ya kombo au kununua mzigo wako kwanza, uko very excited, you understand? Kwa ile phase ya excitement kila mtu anakuwa nayo, lakini uwage inapotea baadaye kidogo obviously, kwa sababu ya challenges. Na zile challenges zinaweza zikamsababisha mtu apotee kwenye biashara ama a stay in the business. Kwa watu wengi wanaopotea ni watu ambao wanaamua kushy away. Wanaamua kushy away. Mi baada ya ile wiki 2 ya kuanza biashara nikaambiwa invite watu and then watu wa kutokea, nilienda chooni, bafuni, nikawa nina shy away. Bahati nzuri yangu nilikutana na mentor akaniona, ambaye alikuwa ananiona nilichokuwa napitia, kwa sababu unajua ukiwa umealika mtu na watu wako hawaji, unakuwa unatoka nje, unaenda kupokea simu, unarudi ndani. Akawa ananiona, akawa anaelewa kinachoendelea. Kwa hakuna kiongozi ambaye hajapitia ambacho nakipitia sasa hivi. Kwa alivyonikuta bafuni, akaanza kunitia moyo, akanitia moyo, ndio nikaendelea. So bahati mbaya sasa hivi hatukutani sana, maybe ni mtu ambaye hauji ofisini, umeona, maybe hauji center. Kwa hiyo umeanza biashara yako, uko mwenyewe, uko nyumbani, hakuna kiongozi wa kukuona. Lakini sehemu ya kushow up ni kwenye inbox ya nani? Inbox ya kiongozi wako. Don't shy away na ukajiweka kwenye kona, ukaanza kukaa kimya kwenye groups. Umeona, hau comment, hauongei chochote, unajiona mdogo, na kitu gani ambacho naweza nikashare. Na especially watu ambao wameanza biashara, kama ndio umeanza biashara, naomba uandike number one. Kama uko kwenye biashara kwa miezi 3, laisa umeanza biashara ndani ya huu mwaka, naomba uandike number one in the chat. Watu wengi walioanza biashara waga wana ile feeling kwamba ni mtu mpya. Kweli we ni mtu mpya, lakini hiyo feeling ya kuwa mtu mpya hautakiwi kukaa nayo muda mrefu sana, kwa sababu ukikaa na hiyo feeling kwamba mimi I'm new in the business, I'm new in the business, inakulimit kwenye kuhakikisha kwamba you are tackling your challenges inavyotakiwa. Inakulimit, inakusababisha ujione mdogo, inakusababisha ujione kama vile si deserve kuwa na kiongozi wangu, wakati ni jukumu la kiongozi wako kukupatia information na kukupatia support 100% kuweza kukua kibiashara. You understand? So na hiyo feeling pia ya kusema mimi ni mtu mpya inakusababisha pia usifanye activities vizuri. Inakusababisha ukiambiwa andika list ya majina una assume tu ndio nimeanza anza biashara, kwa naweza nikaandika baada ya wiki. Kumbe unajichelewesha. Kama leo uko kwenye meeting kama hivi, naomba uassume kwamba tayari wewe ni business owner. Assume umeenda kuajiriwa na ndani ya mwezi unatakiwa kudeliver. Forever hatufukuzi mtu. Forever nasema minimum ni 4cc. Guys, in your first month unatakiwa kuhakikisha kwamba una commit into 4cc. Hata kama umejoin business wiki moja ya mwisho umejoin na 2cc, unatakiwa kusema mimi ndani ya hii wiki moja nataka nihakikishe kwamba nafanya another 2cc, kuhakikisha kwamba nafanya nini? Na kuwa 4cc qualified. Kwa ile feeling ya kuwa mtu mpya iondoke ndani ya muda mfupi, ili kusudi uweze kufanya activities kwa speed ambayo unatakiwa kuifanya. Kuna kitabu kinaitwa First Steps to Manager. Anasema kwenye ile page ya recruiting cycle, inasema speed is of the essence. Jinsi ambavyo utajitoa kufanya activities, utazifanya lini, kwa muda gani, kwa spidi gani, ina matter. You understand? Na challenges saa ingine zinatusababisha tu wadogo, especially tukiwa hatujapata matokeo. Ukianza biashara na ukauza product yako ya kwanza, hata ukikutana na mtu akakwambia sitaki kununua, hiyo ni challenge ambayo utaipitia, lakini kwa sababu ulishauza ya kwanza, then unajua kuna mwingine atanunua. Mindset. Okay? Ukirecruit mtu wako wa kwanza, hata kama ni wa minimum order, mtu akakwambia mimi sitaki kujoin sasa hivi, ni changamoto. Uta feel rejected a bit, uta feel tofauti, uta wish kila mtu aweze kujoin, lakini kama kuna mmoja ambaye amejoin, hata kama ni kwa minimum order, itakusaidia kujua kama huyu mtu mmoja amejoin, tena mwingine atafanya nini? Atajoin. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ni vya muhimu vya kuhakikisha kama leaders for example, ama kama watu ambao tunafanya biashara, ni kuhakikisha tunafanya whatever it takes ili kuweza kupata matokeo madogo madogo ndani ya muda mfupi wa biashara. Yaani kama una mtu amejoin ama kama ni wewe umejoin biashara, Nakumbuka tulikuwa tuko I remember it was, I think, one of the rallies, and then captain akawa ameshare one of the things ambavyo kwa ameongea kwenye nani, kwenye one of their meetings, statistics kwamba watu wanao retain ama wanaobakia kwenye biashara ni watu ambao wanafanya, wengi wanafanya anatakiwa amefanya second order within a month. Mimi nilichukua hiyo point, guys, nikaanza kuitrain. Kama umeanza biashara, hata kama umeanza na minimum order, fanya your second order ndani ya muda mfupi sana. Kama umeanza na combo, usikae ukasubiria mpaka combo yote ukaiuza ndio ukafanya oda yako ya pili, kwa sababu ule mzigo wa kwanza ambao umenunua unakupatia discount ya 5% tu. 5% haikupatii profit kubwa ikakuonyesha kwamba Forever ni business ambayo naweza nikairely on. Usipoanza kuiona kwenye akili yako kwamba Forever ni business ambayo inaweza kanisaidia kutatua matatizo yangu na changamoto zangu, itakuwa ngumu kuweza kufanya nini, kuput in efforts na kuweza ku overcome challenges jinsi ambavyo unatakiwa ku overcome challenges. You understand? So ufanye order inayofuata, kwa sababu utaanza kununua bidhaa kwa 30% discount, na hii 30% discount itakusaidia kuanza kuona profit. Ukianza kuona profit, unaanza kuenjoy biashara, unaanza kuwa na furaha. Juzi nilikuwa nasema jamani, nina furaha tu moyoni, moyoni nina kafuraha tu moyoni. Yaani kafuraha moyoni guys, hata mtu akwambie nini, akwambie sijui sijui nini nini. Yaani inaingia huku inatoka huku. Kwa nini? Kwa sababu you are happy. And you want to be happy kwenye biashara ndani ya muda mfupi. You understand? Kwa kama ni kiongozi huko hapa, naomba utake note. Take note kwamba unavyo recruit mtu, watu wapya wanavyojoin business yako, make sure kwamba wanapata new distributor orientation mapema iwezekanavyo. Kama ni recorded one ambao upo ni link, hakikisha wanaipata ndani ya masaa 24, masaa 48. Wanajua exactly wanatakiwa kufanya nini. Fuatilia mmoja mmoja uweze kujua wameandika list ya majina, what are their goals. Fanya hivyo kusudi watu wako wapya waweze kuanza kuenjoy na kufeel the support mapema, halafu kuwaamini. Kwa I love this statement, we don't grow when things are easy, we grow when we face challenges, guys. So kama unapitia changamoto sasa hivi, Wilbert, do I make sense? Okay. We grow when we face challenges. Kama unapitia changamoto sasa hivi, naomba nikutie moyo nikwambie kwamba changamoto ndo zinatukuza. Naomba nikushare story yangu mimi kidogo. Now, there's this story that naishi South Africa. I wanted to clarify a bit. Guys, ilikuwa ni changamoto za kifamilia ambazo zilisababisha tuhamie South Africa. Okay, it was all over social media. Mume wangu alikuwa abducted, alitekwa, and akashindwa kurudi Tanzania. Kwa hiyo ikabidi sisi familia yote tuweze kuhama, tutafute nchi nyingine ambayo ni common tuweze kuishi huko. Ndio ikawa nini? Ikawa South Africa. You understand? So that is how it happened. Guys, we faced a very major challenge kwenye maisha yetu ambayo ilisababisha tuweze kuhama. Kwa hiyo sikuhama kwa sababu nilikuwa natafuta biashara sehemu nyingine ya Forever Living. Halikuwa wazo. Sikuhama Tanzania kwa sababu Tanzania hakuna prospects tena. Sikuanza Tanzania kwa sababu Tanzania watu hawajoin. Sikuhama Tanzania kwa sababu Tanzania hakuna watu wa kuuzia. Guys, I was a super retailer and I'm a, like Clean Nines. Nauza, I mean, wateja. And you can see sasa hivi, I mean, sasa hivi kuna collagen, kuna Clean Nines, kuna nini. Watu wapo. You understand? Tupo kwenye biashara. Kwa just in case someone is thinking, oh, maybe Vero anapata haya matokeo kwa sababu, no, ilikuwa ni changamoto ya kifamilia, sio ya kibiashara. I wanted to clarify that. Lakini Mungu anajua maisha yetu na direction ya maisha yetu ambayo anataka tufanye nini iweze kupitia. Na maybe kuhama huku kukaweza kusababisha kufeel, you know what, niko mwenyewe na nimehamia nchi nyingine, simjui mtu yoyote. Nilichoondoka nacho guys, ambacho wewe pia unacho, ni elimu. Ndio kitu pekee nilichoondoka nacho ambacho ninasema everybody in Tanzania tuna access nacho. Nilianza nikasema kama kuna viongozi wenye knowledge duniani, let me not say Africa guys, kama kuna viongozi wenye knowledge duniani inahusiana na Forever Living ni Tanzania. Kuna, unajua nchi nyingi pia wanahangaika sana na makampuni ambayo yanakuja kuja yana real prospect wa nchi, watu wa Forever. Tanzania kuna makampuni yanakuja na watu watetereki. Watu ambao tumeanza nao ndio tuko nao kwenye biashara. Kwa nini? Kwa sababu ya knowledge ambayo tunayo. Na ni kitu ambacho kila mtu ana access nacho. Kuna trainings zinafanyika, kuna hii kama meeting kama hii ya leo, tuko na online, tuko na physical trainings. Ni wewe kuamua kuweza kufanya nini? Kujiplug in. Kwa niliondoka na nikiwa na knowledge. Nimefika kule simjui mtu hata mmoja. Changamoto. Again, changamoto. Ningeamua kusema guys, sijui mtu hata mmoja na kila mtu angenielewa. With what nime go through, with the trauma nimepitia, you understand? Watoto walikuwa wanaumwa at that particular time, I think that hicho kipindi it was a serious, serious, serious issue. Mtu angemwambia bwana, mimi siwezi kufanya biashara, ngoja nitake break ya mwaka mzima. Kila mtu angenielewa. I can assure you everybody angenielewa. Umehamia kwenye nchi nyingine hujui mtu yote, kila mtu angenielewa. But niliamua ku face my challenges heads on.
And so I don't know unapitia changamoto gani sasa hivi, but I can tell you it's a switch of mindset ambayo unahitaji sasa hivi kuweza kutimiza malengo yako. Nikasema ninaanza kuondoka kutoka nyumbani kwangu, ninaenda shopping mall, nika print business cards, kitu ambacho you can do it. Andika chini kama una business card, naomba uandike business cards, andika business cards, iwe ni kitu ambacho unaenda kukifanyia kazi. Mimi nika print business cards, nikawa na zingine zinaitwa prospecting cards, card pana hivi ambazo zina maelezo zaidi. Nikawa naenda shopping mall. Kipindi hicho COVID haijaanza, maana ilikuwa ni mwanzo mwanzo kabisa wa 2020. Naenda shopping mall, I just give a smile, nimekaa, nimevaa, nimependeza, nakutana na mdada, mie prospect wa dada mo. So nakutana na mdada, anambia sasa samahani sana na najua hauna muda, mimi pia nina muda nakimbia hapa kidogo, lakini nimekutana na wewe na ninaamini kwamba sio bahati mbaya kukutana. Mimi nimehamia hapa and na create a community ya wanawake ambao tunataka tufanye nao biashara wara wara like that yani. Watu wananipatia namba, then naanza kushare nao. Nikienda let's say kupata maybe lunch ama nimetoka kwa ajili ya coffee na familia ama mimi mwenyewe, anayenihudumia na prospect. Umeona? Nikiwa ni kwa sababu nilikuwa hatuna gari by that particular time, Uber driver, nikiwa natumia Uber lazima ni prospect. Umeona? Ni tulikuwa tunafanya shopping, kwenye kufanya shopping unazunguka huku na huku, window shopping, anayekuhudumia unaongea naye. Hiyo ni kitu ambacho kila mtu anaweza akakifanya. Hauhitaji kuwa nchi nyingine kufanya something like that, guys. Everybody can do it. Nakumbuka tulikuwa tunafanya wakati niko hapa, tulikuwa tunafanya, tulifanyaga hadi hizi tabletops Mlimani City, tulikuwa tunafanya ile mall gani ile ya kule nani, kama unaelekea nani, Quality Center, right? Quality Center tulikuwa tunafanya. Ndio, na sasa hivi tena malls zimekuwa nyingi sana. Tulikuwa tunajiorganize, tunakuwa tuna t-shirt tunavaa, tunatoka tunaenda kufanya vitu kama hivyo. Maybe we can return na kufanya hivyo vitu. Mimi personally, face to face marketing ndio imenisaidia kunipatia kickstart ya kuifanya biashara. As much as sasa hivi ninafanya biashara almost 90% on social media, but face to face ndio imenisaidia kuweza kuniletea the very good people kwenye biashara yangu, kuweza kuanza na kufanya nao biashara. Kwa mtu wa kwanza kujoin biashara yangu South Africa, nakumbuka alikuwa ni dada mmoja ambaye nilikutana naye mall, and sorry, si, haikuwa mall, ilikuwa ni sehemu ambayo nilikuwa nafanya shopping ya furniture. Nilikuwa nimetoka kununua, I think, fridge or something, and akawa amenihudumia. Sikuwa hata naongea naye. Jamani, nakwambia, niomba niwaambie kitu kimoja. Ukiwa uko kwenye cause, yani ukiwa uko kwenye mindset, state of mindset fulani, nasema ni kama vile unampatia Mungu ile platform ya kufanyia. Unajua Mungu anasema fanya, asiyefanya kazi na asile, lakini anayefanya kazi anapata. Uongo kweli? Ukiwa kwenye hiyo state, mimi hiyo siku nilikuwa naongea na wadada wengine kuhusiana na uzito, weight loss, haikuwa hata biashara. Huyo dada akawa ananiangalia kwa mbali, anaona jinsi ambavyo tuko very keen. Nilivyoondoka, yule dada ambaye alijoin kwa business yangu akaenda kuwafuata wale dada wengine, akauliza hivi, mlikuwa mnaongea nini na yule mteja? Ndo akamwambia, wakamdirect kwenye page yangu. Akaja na yeye akawa anataka kupungua uzito. Nikamwambia, kwa nini unataka kupungua tu uzito? Kwa nini tusiongee biashara? Nikaset naye appointment. Sense of urgency, hiyo ni kitu kingine guys, that's another thing. Sense of urgency. Unapatana na prospect lini, saa ngapi unaongea naye, unakutana naye saa ngapi, ina matter. Maana wengi unaweza ukasema mimi natoka naondoka naenda kutafuta contact, naenda kutafuta contacts. Ukatafuta contacts, ukaja kwa check contacts zako baada ya wiki, wamesha kusahau. Hata ukiwakumbusha tu ulikutana sijui inawezekana ulimake an impression kwao, lakini hiyo impression inapungua, wanakutana na watu wengi, wana maisha yanaenda. Sense of urgency guys. Alivyoni approach nikaambia naomba tuonane. 2 days later nimeshakaa naye kwa ajili ya coffee meeting. Baada ya kazi nikamwambia tukutane baada ya kazi. Alijoin yule dada. Sasa hivi ni Eagle manager, 2 years in a row guys. One of the biggest teams in South Africa. That's actually her team. Just like that, got a diamonds. Kwa hiyo naomba nirudie. Sikuondoka kwa ajili ya biashara, niliondoka kwa ajili ya familia. Ningeweza kuamua kukaa, lakini sikuamua kukaa. Niliprint business cards, nikaamua kuenda nje and out of my way. Nilikuwa naenda intentionally kabisa kwa wiki, nasema nataka niondoke niende kwenye malls mara tatu intentionally, na nikienda nasema natahakikisha narudi na contact zangu 10. Nilivyoanza biashara Namibia, that is how I did. Nilikuwa natoka mall na fly in asubuhi, kama nina meeting kesho yake, the whole day today naenda mall, naanza kuprospect. That's how I build my business guys. Kitu ambacho hata tulipo sasa hivi we can do it. We can definitely do it. So we face challenges, ladies and gentlemen, but how we tackle the challenges matters a lot. And I hope that utaamua kusema, you know what, Forever is my only plan A. As I said, niliondoka, but Forever was the only thing. Mimi katika maisha yangu yote ya kuifahamu biashara maybe, lakini pia mimi sijawahi kupitia changamoto katika maisha yangu, sijui ya kifedha, eti sijui nina fedha, sijui nini na nini, labda sijui hela ndogo ndogo, sijui nini, you know, hey, yani Maisha yangu yamekuwa very smooth as much as nilikaa muda bila kuweza kuachieve vitu vikubwa sana kwenye biashara, lakini sikupitia changamoto. And so kwangu mimi, honestly, Forever was my only plan A. But because nilistick na ninaendelea kustick na hii biashara, and the reward ya kuamua kusema Forever is my only plan A is amazing. Na jana nilikuwa naongea na mtu, ni jana ni juzi, tulikuwa naongea juzi, ndio nikasema nilikutana na one of the ladies ambao wanafanya biashara. Nilimwambia the same thing. Watu wengi wanaacha biashara Forever, ama sio tu kuacha, unajua inawezekana hujaacha lakini uko huko, tusema tu una mbwela. Uongo. Tuambieni tu ukweli. Haujaacha lakini una mbwela. Right? Haufanyi unayotakiwa kuyafanya. You don't do what you need to do. You know? I mean, like, you're just there. Upo tu. So when it's your plan A, guys, kuna najisikia on the other side. Yeah, please punguza sauti. Thank you. So kama Forever is your plan A, then inabidi you show up as it is supposed to be, guys. And I will tell you, Forever is crazy, is amazing. Mimi, I've been in the business na nimeweza kutimiza mambo mengi sana kupitia biashara Forever. But this is one of the trips ambazo zinisababisha niweze kusink in na kusema I'm solidifying. Na and I wish watu waweze, yani niweze kuchukua imani yangu ya Forever nilionayo kuipeleka kwa kila mtu. Tulienda kwenye hii, I think our viongozi wamesha share part of this experience ambao tulikuwa Dominican Republic. Tulipata opportunity ya kuweza kuenda ku step in kwenye haya mashamba ya aloe vera. Yani hapa ndio hizi aloe vera tukakata, tuka harvest, tukaenda kwenye viwanda jinsi ambavyo wanaenda kuziseal ili ziweze kuweza kupelekwa kwenye viwanda vya kutengeneza product. Yani just being here, kusimama hapa na kutoona hata mashamba yanaishia wapi. You know, me personally, I connected very well na Forever Living. Nikasema that moment, all the moments ambazo nimezipitia za changamoto kwenye biashara, lakini nikaamua kuendelea kuchagua Forever Living. It was worth it. Ladies and gentlemen, naomba niwaombe. I don't usually beg and we are not begging, but if I can, I should. Guys, can we stick to Forever Living? But not just stick to Forever Living. Naomba tuhakikishe tunaweka efforts kwenye kuifanya hii biashara. Kuna one statement baada ya hii meeting, sorry, baada ya hii experience ya kwenda kuangalia mashamba, tukawa tuna next morning now watu walikuwa wanalia pale kwenye ile room. But kuna kitu kimoja ambacho mimi niliconnect nacho sana. Kuna mtu mmoja alisema sisi kama distributors wa Forever, yeah? Sisi kama distributors wa Forever, sorry buddy. Kuna mtu mmoja alisema sisi kama distributors wa Forever tuna feel kama distributors Forever ni ngumu. Yani ngumu in the sense kwamba naongea na watu, watu hawajoin, maybe naongea na watu, maybe umeagiza product, kuna mtu akwambia nataka ninunue product and then mtu hajanunua. Lakini most of the time changamoto ambazo tunazipitia sisi ni kwa sababu ya numbers of people ambao tunaongea nao. We don't meet the numbers, guys. Kama tukiwa tuna uwezo wa kumeet the numbers ambao ni discipline na nidhamu tu, biashara Forever wala sio ngumu. But kuna mtu mmoja akasema sisi kama tunahisi Forever ni ngumu, can you imagine mtu ambaye yuko hapa kwenye hili shamba Dominican Republic, sawa, anapanda, yani season zote yeye yupo, anapanda, anavuna, sijui jua lote linamuishia pale. Na wale watu they were so happy, yani they were so happy, they were excited kutuona, lakini ndio watu ambao wanafanya kazi kuliko hata sisi ambao product imeshafika kwenye market. Kazi yetu sisi ni kuzitumia. Can you imagine kazi yako wewe kama Forever distributor ni kutumia bidhaa? Kuna mtu ambaye kazi yake ni kulima hili shamba, kazi yake yeye ni kuharvest, kazi yake yeye ni kukata hizi aloe vera, kazi yake yeye ni kuhakikisha hizi bidhaa zinatufikia mikononi. Jua lote linamwishia hapa, mvua yote inamwishia hapa. Yani saa ingine wengine inabidi wakae mbali na familia zao kuhakikisha kwamba tunapata the products. Kazi yetu sisi kama distributors, guys, ni kutumia bidhaa, kushirikisha bidhaa, kutengeneza hela. Yani ndio kazi yetu. How difficult can that be, guys? How difficult can that be? Mimi aliongelewa mengi sana jinsi ambavyo watu wameconnect na nini na nini na nini. Nikasema that is what I'm taking. And one more thing ambacho kilisababisha nilie, siku nililia kama mtoto. I remember that very well. But it's because I think ni president ndo alisema. No, CEO ndo alisema. Alisema kama as a country business haifanyi, it's business. Kwa nini tusifanye alafu kampuni ifungwe, for example?
Nakumbuka aliongea something like that, but I remember that going deep in my head and my heart thinking, hivi leo ikitokea mimi kama mimi Forever imeondolewa in my picture, yani Forever haipo, hivi mi nitafanyaje? Yani I thought just there, nikaanza kuwaza maisha yangu jinsi ambavyo yalivyo, jinsi ambavyo safari za kimataifa tunazienjoy, jinsi ambavyo watu kwenye business wanajoin wanaanza kuachieve vitu ambavyo hawakuwahi kuanza kuviachieve, jinsi ambavyo tuna wateja ambao tunawasaidia kimaisha na kiafya kwa kutumia bidhaa za Forever. Nawaza jinsi tu ambavyo Forever hivyo. Anyway, just picture katika maisha yako sasa hivi there's no Forever. Mimi I started crying, nililia pale, mume wangu ananibembeleza, niko na Eliza pale ananibembeleza, yani sijua machozi yalitoka wapi, but I think it's just the sentiment that I had. Guys, we are blessed kuwa na Forever Living. I wanted to solidify that we are blessed kuwa na Forever Living products. Naomba usiichukulie hii business poa. Kulikuwa kuna meeting nyingine, kuna mtu alikuja kwenye masterclass hapa Millennium Towers, akawa anasema yeye anafanya biashara ya bia wholesale, ili aweze kupata profit ya milioni inabidi auze bia crate 1,000, guys, 1000 crates. Hapo ameshatoa bei ya rent ya godown, ameshatoa kama ni magari, kama ni marketing, ameshatoa sijui watu wa wabebaji, so all those costs akitoa pamoja na hasara, ili apate profit ya milioni inabidi auze crate 1,000 za bia. Guys, leo Clean 9 ina profit na ambayo ina demand. Clean 9 ina profit ya zaidi ya laki moja na ngapi? Karibia 120,000, right? With the new price. Kwa assistant supervisor, guys. Just a Clean 9 ambayo unaweza ukapost kwenye status, kuna mtu akaangalia, just like that, ladies and gentlemen. We are blessed kuwa na hii biashara. Juzi kwa tunakuwa na hii meeting and then tuko na meeting and then our captain akashare slide ambayo mimi kwangu it was first time naiona. I got shocked. Akasema tuna masaa 90,000, 90,000 katika maisha yetu yote ya kufanya kazi, guys. Na juzi nilikuwa na one to one na mtu pale Kibo, akaniambia aka cancel meeting kwa sababu amesahau eti amelala mpaka saa 6. Yaani kuna mtu kalala mpaka saa 6. Nikamwambia sasa una hela. Na wewe kama FBO, huyo ni prospect, wewe kama FBO tunatumiaje muda? Mimi imenichukua yani I kind of wish nirudishe muda nyuma kuweza kuifanya biashara. Mimi I can tell you sijawahi kufanya kazi the way ambayo ninafanya kazi sasa hivi ever in my life. Now probably that is a mistake. Sometimes wanasema kuna quote moja ama kuna video moja ambayo niliona tena nilikuwa naitafuta, I will still need to tafuta it very very hard. Akasema tunasemaga oh sijui God's timing, which is true, God's timing, but sometimes tunajitakia sisi wenyewe vitu kuchukua muda mrefu. Sometimes it's our laziness ndio maana vitu vinachukua muda mrefu, not because Mungu hataki, sijui oh, sijui muda wa Mungu hujafika. Ah, Mungu anataka, lakini Mungu anatupatia pia choices. Mimi it took me some time, miezi 4 kufika manager. Kama niweza kufika manager na miezi 4, kwa nini ilichukua muda mrefu kufika senior? Kwa nini ilichukua muda mrefu kufika soaring? And then kwa nini kutoka soaring mpaka sapphire manager ikanichukua muda mfupi? Kwa nini itachukua muda mfupi? Nimekuja kurealize jamani, it's because tunataka tu to embrace laziness. Today, from today onwards, guys, mi sijui kama kuna mtu anafika vile namsema, lakini mimi najisemaga mwenyewe sana tu. Mimi kama mimi ninajisemaga mno mno, and I think imenisaidia sana kuweza kuwa una uwezo wa kujiscold, yani wewe jipige kwenzi mwenyewe, like jiulize leo kweli nimefanya nini? Yani nimefanya leo nini cha kunitosha cha kuhakikisha kwamba ninatimiza malengo ambayo nimejiwekea? Kwa sometimes tunaionea Forever, oh, watu hawajoin, but sio watu, ni sisi hatujaongea nao. Oh, watu wanunui, hatujafanya activities za kusababisha tuuze products. Oh jamani, Forever sijui nini nani. It's not Forever, ni sisi na our own laziness, but Forever has proven kwamba inawezekana. Kuna dada moja nilikutana naye Dominican Republic, na ongelea hii story kila siku because huyu dada ameanza miaka 2 na nusu iliyopita. Mwaka jana amefunga na CC 12,500. Na utasema jamani, anakaa wapi jamani huyo dada? Ni Moldova. Moldova, kanchi kadogo, lakini wana ma GLT hivi, ma 5K hivi, population ndogo kweli ukicompare na Tanzania. Tanzania tuna 67,000, sorry, 67 million people. Kuna mtu kutoka Moldova miaka 2 na nusu, na nchi sio pia sio tajiri, ni nchi ndio wana weupe, lakini sio nchi tajiri, guys. Kwa meaning economy ni almost sawa na sisi, lakini kuna GLT 12.5K. Can you believe that?
I don't know kama nina communicate. Kama nina communicate na wewe, you feel nachokiongea hapa sasa hivi na kweli unajiona kabisa kweli mimi ni mvivu. Naomba uandike mvivu humo ndani kwenye chat. Hebu andika mvivu alafu tutairudisha hiyo sentence kuongea sentence ambayo tunaenda kucommit into saying naenda kufanya something. Andika mvivu. Please write mvivu. Because kiukweli ni uvivu tu. Ukijiuliza leo umefanya activities gani, umefanya ngapi, umeongea na watu wangapi kwenye timu yako, umeongea na prospect wangapi leo, uvivu tu. Kwa mwingine akaongeza mvivu, ni kweli mvivu. Lakini wakati tunasema sisi ni wavivu, naomba tukumbuke tuna masaa 90,000. Mimi I was shocked kwamba ni miaka 10 tu jamani. Miaka mingine yote ni ya kulala. Kuna muda wa kuoga hapo, kuna muda wa kula, kuna muda wa kufanya kazi, specifically kufanya kazi, especially kama unafanya kazi masaa 8 ni only 10,000, ni only 90,000. Meaning hatuna muda sana. Kama naongea na kijana hapa na miaka 21, 22, muda ambao nimeanza nao biashara, naomba nikuisie, nikwambie wewe sio mdogo. You can achieve malengo ambayo unataka kuyaachieve. Usisubirie mpaka ufike miaka 30 ndio uanze kuwasubiri nimekuwa mkubwa mkubwa nao nianze kufanya biashara. Utakuwa umepoteza miaka 9, si ndio? Lakini hiyo miaka 9 ya kuishi, right? Wakati ungeanza sasa hivi tu, kuna haya mahesabu na numbers ambayo Edmund anatupatiaga, ukiweza kusave 100,000 kwa mwezi in the next 20 years, ukiweza kusave milioni 1 kwa mwezi in the next 20 years, guys, we can literally be billionaires hata kwa efforts na hela ndogo ndogo ambazo tunazitengeneza. So show up for your business guys, kwa sababu hatuna muda mrefu sana, tuna masaa 90,000 ya kufanya kazi guys, 90,000 hours. And so naomba tuache uvivu because tuko na the best business. Hii ni statement tunawaambiaga prospects, lakini tujiambie na sisi wenyewe. Inabidi tufike muda tunajiambia, tunajiprospect wenyewe tena kwenye biashara. Do you realize kwamba you have got the best business? Kwamba right now kweli is the right time ya kuweza kuifanya hii biashara. Kuna watu, mimi jana nimefanya one to one, nimefanya actually group meeting of those people. Mmoja alikuwa ameshafanya biashara zamani, yani nilivyokuwa nafanya ile one to one, yani kama vile kwake ni marudio, lakini akawa yuko very keen kwa sababu anasema mimi hapa najirefresh kwa sababu nilishafanyaga hii biashara, sikuwaga very serious, sasa hivi nataka niwe very serious. Do you realize kuna watu wangapi ambao wanarudi kwenye biashara? Kiongozi alishare akasema Forever Living do, sorry, Africa last month imekuwa by 70%. Africa guys, 70% Forever Living Africa, namaanisha nchi zote, mauzo ya nchi zote 70%. Duniani Forever imekuwa by 30%. Crazy number. That's a crazy number for a global company to grow in a month, guys. Crazy. You know why? It's because right now, kama kuna kipindi ambacho everywhere duniani, sio Tanzania tu, kila mahali. Tanzania tumekuwa, Burundi imekuwa crazy, Rwanda imekuwa crazy, Zambia imekuwa crazy. Guys, everywhere duniani right now, watu wanatafuta opportunity kama ya Forever. So we just need to go out there and kuongea na watu wengi. Watu wana challenges za kiafya, na challenges za kifinances, watu wanataka kuwa na muda na familia, watu wanataka kuwa na vipato, you understand? Na everybody anaweza kafanya biashara. Hata kama leo uko kwenye hii biashara na unaifanya kwa muda wako wa ziada, usifanye tu sometime, ifanye part time. Meaning show up for your business. Hata kama umebanwa na kazi, naomba ujikumbushe at this particular time, naomba ujikumbushe wewe, hapa tunaongea ni slide ya prospect, naomba ujikumbushe kwa nini ulianza biashara. Can you take a moment right now ujiulize siku ambayo uli sign up form, kitu gani ambacho kilikusababisha ngoja nifanye hii biashara? And so kama utaweza kukumbuka hicho kitu na hiyo feeling uliyokuwa nayo ukaweza kuirevive, naomba ukeep that feeling, kwa sababu unahitaji kujikumbusha at every time, every time kuweza kureview biashara yako na kuweza kujirudisha back in mstari. Hii sentence nakumbuka alisema Andrea Muhozia, ilinigusa na ndio maana sikuwahi kuisahau hiyo sentence. Alisema if you don't share, hii nimeitoa jamani, ChatGPT ndio imenitengenezea hii nani, yani that thing guys, yani biashara sasa hivi ya Forever imekuwa rahisi rahisi mno, yani sasa hivi yani hata ukitaka scripts, sijui nikaongea na mtu ambaye simfahamu na kuhusiana na network, hata kuhusiana na Forever Living, naomba niandikie script na kuandikia, everything is there guys. So alisema hii sentence Andrea Muhozia, if you don't share this business opportunity then you are selfish. Alisema very plainly, nikasema actually that's very true, because kuna watu ambao maybe wewe pia, wewe mwenyewe ukiangalia maisha yako jinsi yalivyo, sembadilika maana at least hata kama ndio umeanza biashara, lakini at least umefanya maamuzi, unaona kabisa sasa hivi na green light. Waga nimesema nasemaga maisha yanakuwaga very monotonous kama Tunaishi maisha yale, yani kile vile vile, unaamka asubuhi unaenda the same road every day, unakaa pale pale kwenye kiti kile kile ofisini, unarudi kazini, yani hivyo tu, yani hivyo, yani maisha yana challenge, eh? Inakuwaga very very monotonous, inakuwa yanaboa, you understand? Na watu wangapi leo ambao leo kama FBO usingeambiwa kuhusiana na hii biashara na ungeanza, hata kama ndio umeanza biashara, lakini at least unaona kabisa yale monotonous life, boring life, sasa hivi na Forever imenipatia different direction. Wewe kama wewe, na ujiulize watu wangapi ambao kama wewe kama unafurahia, wangapi ambao wangefurahia, guys? But napenda hii story. Mimi hata sijui story, but nimeiona tu kwenye slides za kiongozi, nikasema from just kwa sababu alishare pia kwenye group ya managers, from hemu angalia mtu jinsi alivyo hivi alivyo, mtu akashare naye biashara ya Forever Living akaamua kuanza. Huyu kaka mwezi uliopita alifunga na CC 135, guys, 135 case credits, na ni Burundi. Na ndio maana nikachagua hii story kwa sababu Burundi wako challenge sana economically, wako challenge sana politically, wako challenge sana when it comes to security, like personal security, yani ile usalama wako challenge. Lakini Burundi ndio nchi ambayo inakuwa sana sana sana, not even Tanzania guys, ambao tuko na peace, tuko na economy haiko mbaya sana. Kuna watu Burundi sasa hivi wanapiga business hujawahi ona, you know? So this guy alikuwa hivi guys, mtu kutoka hivi kuwa hivi unavyomuona hapa, yani hivi. So meaning leo kuna watu wangapi ambao mnawafahamu leo ambao wana stories ambazo ungeweza kushare nayo biashara, wangezibadilisha maisha yao, alafu wangeweza kuinspire watu wengine. Nimependa historia ya Burundi kama nilivyosema, ni kwa sababu kama Pardon ameweza, kila mtu anaweza karelate story na story yake. Kuna stories nyingi za Tanzania tulizo nazo, kina Venance, kina Dama Dastan. Tuko na stories kibao za watu ambao wanajua kabisa singekuwa Forever Living, wasingekuwa hivyo walivyo. So kama tusipo share hii business opportunity guys, we are not doing right by ourselves, but also we are not doing right by the people ambao tuna miss kuwaambia hii opportunity. And so we need to have a restart mindset. Tuamue kusema mimi nataka nianze. Guys, mimi nikitakaga kuanza ku restart my biashara, huwaga nafanya a few things. One, naandika list ya majina mpya. I'll recommend, naomba uandike list pale. That's one homework. One homework is have a business cards. I think umeandika, right? Andika hiyo somewhere. Usiandike nzuri, akiandika hiyo. Kama una business card, naomba uandike business card. Second, mimi nikitaka kufanya restart, I am restarting my business. Nataka sasa hivi niko very serious. Na guys, I restart my business so many times. So many times. And I think it has served me so very well. Nitaandika list ya majina. Na every time nikiwa napitia simu yangu hivi, natafuta list ya majina, natafuta watu wa kuongea nao. Huwaga nakutana na watu kibao yani. Hata hiyo group meeting ambayo nimefanya jana, ilikuwa ni list mpya naitafuta. Ndio nikagundua sasa kuna watu ambao wako da. Hem, ngoja ni wacheki. Na kweli nikafanya group meeting. You know? So restart, andika list ya majina. Second, ninachokifanya, ninafanya more personal development. Najifunza zaidi. Especially kusikiliza zaidi. That is for me. Okay? Kwa sababu inanipa ile quick, just like that. You'll be reading, and reading is important. But kama nataka nipate quick motivation, inspiration, like niwe na ile, like chap, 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 I'll listen more. And pia sasa kwenye kulisten pia na yenyewe inabidi utafute muda. Mimi nasikiliza zaidi nikiwa nafanya mazoezi. Nisipofanya mazoezi inabidi kweli nijitafute asubuhi, nikae na something at least for 10 minutes. But nikiwa nafanya mazoezi I will listen and it will be incredible. So that's another thing you can do. Maybe kwa kweli inaweza uko kwenye public transport, amua kuwa na podcast ama sorry, headphones maybe somewhere, and unakuwa unasikiliza. But listening kwangu mimi saves me very, very, very well. You understand? Inanisaidia kuconnect na biashara sana. You know? So that's another thing. And of course, pray. You want to restart, pray. Weka malengo yako chini tena. You know? Pray. Kama ni novena, fanya novena. Kama ni kufunga for a day, funga. Kama ni 2 days, funga. But do something ambacho kinahusiana na Mungu pia, which you should do every day. Lakini make it more intentional. Make it more intentional. You know? And another thing is making sure kwamba una reset malengo yako pia. Unaweka malengo yako. All right? So let's choose to leo kusema kwamba tumesema we want to grow. Tumesema tunaondoa uvivu. Tumesema tunafanya nini? Tunataka to restart. Lakini one more thing ambacho kama especially kama hujapata matokeo muda mrefu sana, inakuwaga rahisi sana, and I used to be there, is where Unaona watu wengine pia ambao wanapiga hatua, and then instead ya kuwa inspired, you start being judgy first. Nilivyohamia South Africa, yo kule people wanapiga ise. Juzi one of my leaders akaniambia, niambie, what about this leader ambaye anafanya sana? Nikamwambia mimi first thing ukiniuliza about your leader, najua anafanya kazi. Yani first thing I know, anafanya kazi. I will always want to pick the positive out of someone, guys. The positive out of someone. Maybe kuna mtu ameanza biashara kwenye timu yenu and then amekuwa supervisor ndani ya mwezi mmoja ama miezi miwili, and maybe umekuwa kwenye biashara kwa muda, okay, umekuwa kwenye biashara kwa muda, hujaweza kufika, unfortunately hujaweza kufika level ya supervisor. Usipokuwa na mindset ya kutafuta kizuri kutoka kwa watu wanaofanya vizuri, itakuwa ngumu sana kuweza kumove up, guys, kwa sababu every time watu kwa sababu obviously watu watakuwa wanafanikiwa, obviously kuna watu watakuwa wanapiga hatua, na haimaanishi kwamba hautapiga hatua, inamaanisha tu wamepiga hatua kabla yako, you understand? Usipokuwa na mindset ya kusema ngoja nitafute what is the nice thing kwa huyu mtu, nikichukue nijifunze, wanasema utakuwa una repel success every time. Mi niko in an environment ambayo watu wanabutua, yani mpaka sasa hivi kuna watu, yani kuna mtu kwa mwezi anapiga CC kama Ngombe anapiga CC 600 kwa mwezi, guys. Hiyo ni non manager. Mtu amemaliza Global Rally, Global Rally mtu amemaliza ndani ya mwezi, miezi miwili, some leaders wamemaliza 2 months, mtu amemaliza 1500. Hiyo ni katika level ambayo mimi naiangalia sasa hivi. But you know what I do? Naangalia, nasema ise, nikiangalia the activities naona kweli activities zipo zinani inspire mimi kwenda kufanya zaidi, kufanya zaidi. Kwa hiyo naomba tuwe watu ambao tunapigiana makofi kweli kutoka moyoni kweli, yani unatafuta the positive out of people ili kusudi uweze kujifunza, uweze kufanya nini, kuweza kufanikiwa. You understand? So don't allow the negative thoughts, especially baada ya kuona mtu amefanikiwa kwenye kitu ambacho unakitafuta, ili kusudi uweze kuattract yale mafanikio na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tunafanya nini, tunajifunza. I hope you have gotten my points there. Now, every action you take is a vote to the person you wish to become. Kwa kile ambacho nakifanya mimi, I'm so very believing kwamba hatuko inspired na matokeo. Mimi that is my belief. Mimi I believe tuko inspired na process. Hiyo ni my belief. Yani, na hiyo ni out of also my personal experience. Yani leo akaja mtu akakwambia ise nimejenga nyumba nini na nini na nini na nini na nini na nini, yani utasikiliza tu. And then akaja mtu mwingine akamwambia ise ndio nimefanya moja mbili tatu, lakini nimefanya activity hii, nikafanya activity hii, nilikuwa naongea na watu, nilikuwa na... I believe utakuwa inspired na the activity part than the results part. Nikupe mfano, mi wakati naanza safari yangu ya kupungua uzito kwenye social media nilikuwa na posti sana. Kipindi hicho wakati ni mnene, ndio ninafanya mazoezi, ninashare vyakula, naonyesha jinsi ambavyo nafanya clean nine yangu. Nilikuwa ninauza bidhaa nyingi sana ukilinganisha na kipindi ambacho nimeshapungua. Kupungua simeshapata matokeo, but mtu anayeniangalia anaona nipata matokeo is not very much inspired kuliko yule mtu ambaye alikuwa ananiona nikiwa mnene nikifanya activities bado nikiwa mnene. Kilichokuwa kinawa inspire watu ni jinsi ambavyo mimi niko motivated na passionate na kile ambacho nilikuwa nakifanya. Guys, naomba nikutie moyo nikwambie, hata kama hauna story sasa hivi, haujanunua gari, haujanunua nyumba, hautengenezi mamilioni ya hela, yani the fact kwamba wewe una show up, the fact kwamba una show up na ukaonyesha watu una show up, then una inspire. Mimi ukija kwenye page yangu guys, mimi sina mambo makubwa. Page yangu kweli ni page nzuri, lakini jamani, mimi na postigi activities, na postigi mikutano, which inaweza ikawa maybe not very inspirational or maybe I don't know, kulinganisha na watu wanafanya, watu wanapost maguchi, wanapost manyumba, wanapost magari na nini na nini na nini, but I still believe mimi na inspire, but na inspire kwa sababu ya passion ambayo ninayo na kile ninachokifanya. I inspire people through the passion ambayo ninayo now the bubbly Vero ambaye nipo, you understand? So hata kama leo haujatimiza malengo makubwa kwenye biashara, ninaomba ushow up kwenye social media yako, ushow up kwenye magrupu ya familia yako, ushow up kanisani, ushow up msikitini na passion yako. Yaani wewe kuwa unashare vitu kama kutumia bidhaa, okay? Kuwa unapotoka kwenye mkutano share, unapofanya one to one share, unapouza products usitume tu products, Tengeneza ka short video kusema jamani, leo namshukuru Mungu nimeuza product. Yani ile humbly, ile kwa udogo wako. Trust me, kuna watu wengi sana ambao wako kwenye position ulionayo ambao hawafanyi yale ambayo unayafanya na kutengeneza ile hela ndogo ambayo unaiona. Kwa sababu social media inaweza ikasababisha to feel wadogo, ufeel kama vile siwezi kushare sana kwenye social media, sina content ya kushare. Guys, share kwa udogo unaofeel upo na utawa inspire a lot of people, hata ambao wanafanya vitu vikubwa kuliko wewe, kwa sababu wanakutamani kwa kuwa na courage hiyo. I hope I'm communicating with you guys, because if you don't do that, it is very, very challenging. Maanake sasa utasubiria mpaka lini gari itoke ndio uanze kupost social media au uanze kuwa confident? Lini, mpaka lini ushone suti ndio uweze kutokea social media? Mpaka lini ununue heels ndio uweze kutokea social media? I hope I'm communicating with you guys. So every action kwa udogo wako huo huo, naomba uchukue uwe na confidence ya kuweza kufanya nini? Kuweza kutake the action ambayo unatakiwa kutake the action. Now, what does it look like ukiwa nasema mimi nachukua full responsibility ya biashara? Kwa sababu that's another thing. Tumeamua kusema okay, jamani, sisi tu wavivu tena, si ndio? Tunataka tufanye kazi, tunataka to grow. What does it look like ukisema mimi I'm taking full responsibility ya biashara yangu? Ya kwanza, kuwa na malengo. Only asilimia 9 mpaka 12 ya watu ndio wanabakiwaga na malengo yao baada ya kuweka New Year resolution, guys. Only 9 to 12%. So at this particular time, maybe ulianza mwanzo wa mwaka ukasema mimi hapa huu mwaka nataka niwe manager. Maybe sasa hivi umeshaanza kujiwekea kwenye akili yako kwamba ise sijui itakuwaje. Hivi nitakuwa kweli? Kuna watu wanakata tamaa mapema sana. First and foremost, aim to review business zetu. Tulikuwa tuna managers meeting hapa. One of the things tulifanya, tuli review first quarter mwaka jana na first quarter mwaka huu tumefanya vipi? Kama hukufanya as a manager, please do it. Kwa watu ambao sio managers, let's review. Maybe ndio umeanza biashara, kaa chini na kujiuliza kweli, what do I want ndani ya mwezi wa nne kwanza? Huu mwezi wa nne, what do I really want? Yaani ndio nikasema unaweza kama hiyo sentence unasema forever forever, akasema wanafunga ofisi ama wanasema okay, usipo recruit baada ya mwisho wa mwezi watu utakaokuwa nao kwenye biashara ndio hao hao. What will you do? Jiwekee namba ya recruitment. Nataka ni recruit watu wangapi? Guys, I believe any decision we make, it is possible. Okay? So set magoli, set goals zako za mwezi April. But also set malengo yako ya hii first quarter. Between now na tulikuwa tuna meeting kabla ya meeting, tulikuwa tuna meeting ya kuweza kuplan the grand success day ambao anakuja president na the vice presidents. Okay? Now tunayo mwezi wa saba. Tuko na mwezi wa nne, wa tano na mwezi wa sita. Hii miezi mitatu. Can we make a decision na kusema no matter what nataka ni level up, guys? But hii ni miezi mitatu pia ambayo unaweza ukaamua kusema mimi nataka nihakikishe kwamba ninakuwa 4CC qualified ndani ya miezi mitatu, mwezi wa 4, wa 5, wa 6 utakuwa 4CC qualified na utaitwa on stage kwa kuwa 4CC qualified kwa miezi mitatu, hata kama ulikuwa hujafanya chochote kuanzia mwezi wa kwanza, pili na watatu. Can you write a goal ambayo unataka kuifanyia kazi ndani ya mwezi huu wa nne? Is it 4CC? Is it 5CC? Is it to create base ya supervisor? Maybe unatakiwa kumaliza supervisor. Can you write watu ambao wanamaliza supervisor kwenye chat? Can we see you guys? Lakini mtu ambaye anataka kuwa supervisor latest by mwezi July, by the time tunakuwa na grand event na grand success day, can you write supervisor there? Managers, can we go to the list? Can we go to the chat tuone our leaders ambao wanasema pale wanataka kuwa 4CC qualified miezi mitatu, ama mtu anataka kuwa supervisor, okay? Can you write it there? Ili kusudi manager yako pia na yeye aone, aweze kukufanya uwe accountable, guys. Na ikiwezekana naomba, nakumbuka tulipua hii activity ya kusema ya kupiga picha ya kusema nataka kuwa Eagle manager, alafu hakikisha unamtumia upline wako. Naomba uingie kwenye inbox ya upline wako, mwambie nataka kuwa supervisor by mwezi gani? Ni mwezi huu, mwezi wa tano ama mwezi wa sita? Can you go to the inbox of your upline right now? Whether sponsor wako ama ni upline wako yoyote, hebu mwambie malengo yako ya hii miezi mitatu. What are your goals? Naomba uingie kwenye message, naomba uwatumie. Okay? Ama kwenye group yako, actually fanya both. Ingia kwenye inbox ya manager yako. Tumesema hatui small potatoes, eh? We are not shying away. Naomba uende kwenye inbox ya manager yako, commit. Manager, nataka niwe, ili kusudi aweze kujua activities gani za kufanya. Na manager ukipata hiyo message, naomba usiangalie tu kwa sababu tuko kwenye hii meeting. Naomba uandike list ya majina ya watu ambao wamekwambia nataka kuwa supervisor, nataka kufanya 4CC. And then tuweze kuset up, tuweze kuset product launches now, tuweze kuset group meetings now, because the next thing nitaenda kushare hapa ni kuinitiate activities, because that's what I'm doing me personally. You understand? So goal setting, guys, hii miezi mitatu, huu mwezi wa nne, what do you want? Tumepata messages? Can you write a message? Yes, kama umepata, kama ni one of the uplines au umepata message kutoka kwa one of your leaders.
Can you write a yes in the chat niweze kuona kama kuna watu kweli umetuma messages? Did we send messages? Now I also mean manager. Kama ni manager, don't assume you also have an upline. So managers, guy, please come to my inbox. I want to see what are your goals for the next 3 months. Let's see that. Okay, I can see kuna watu wameshapata text pale. Kama umepata message, naomba uandike text. Andika text kama umeshapata message kutoka kwa one of your downlines, hata kama ni mmoja, please write that text. Okay, write that. So one is let's reset our goals. And then second is touch your business daily no matter what. To show up for our business, guys. Hata kama ni kitu kidogo tu, but fanya something. I mean, unaweza kuwa umetoka kazini umechoka, but isipite siku hujafanya anything. Yaani hata hujampigia upline wako, hujampigia sponsor wako. Jamani, hata hiyo basi, kumtumia message, hata mtumie hi basi, you know? Hata hujamtumia message, hujamcheki one of your key people in the team. Hata kuna watu ambao umewachekigi ukasema ngoja nitafute mtu mmoja tu hata kufanya follow up. Now let me tell you, kumbuka nilivyosema kwamba hatui inspired na matokeo, tunakuwa inspired by activities. Hata sisi wenyewe, siku ukiongea na watu watano ni tofauti na siku ambayo utaongea na mtu mmoja, ni tofauti na siku ambayo utaongea na watu zero. The reason why inakuwa ni series of ama inakuwa ni series of events of mtu kutofanya activities ni kwa sababu leo umelala hujafanya activity, kesho asubuhi utaamka hauna energy, guys. But leo ukilala umeongea na watu watano, energy utakayoamka nayo kesho si mchezo. Kesho utafanya activities tena. In fact, ukifanya activities leo itakupa mzuka in such a way utajua kabisa what is my to do list ya kesho. Kesho nafanya nini? You understand? Kesho pia utaamka utakuwa na activities. Ndio inakuwa sasa hapo ka series kwamba kuna watu ambao wanafanya sana, alafu kuna watu ambao hawafanyi kabisa. Kwa sababu usipofanya leo, kesho hautaamka na energy. Usipoamka na energy hautafanya kesho pia. Kesho yake utaenda kulala ukiwa na low energy. Kesho yake utaamka na even low energy. Before you know it, wiki imepita na hakuna kitu ambacho umefanya kwenye biashara yako, guys. Before you know it, tumekaribia kufunga mwisho wa mwezi and then unaanza kufeel kama vile mbona sijafanya post, mbona jamani nimeshindwa, mbona it's another month. Guys, if we show up for our business, matokeo huwaga yanatokeaga. Period. I'll give an example. Mimi nilivyoanza mwaka jana, niliweka neno non-negotiable, because that's the next word. Niliweka neno negotiable, non-negotiable kwenye akili yangu, lakini non-negotiable ya kusema kwamba huu mwaka wote nataka nihakikishe mimi kama manager, na nina timu kubwa guys, pamoja na kumanage team, kuorganize events, kutafuta speakers, kutafuta trainers, yani kuhakikisha kwamba two things are happening in my team, my big team. Nilisema sitaenda below CC 60 kwa mwezi kutoka kwenye biashara yangu mimi na watu ambao ninafanya kazi nao directly, ambao mimi ni direct manager, tunaita non manager business ama open business ama leadership business, na 60 cc. Kuna miezi miwili I think kama nilishinda kuwa miezi miwili tu na wala sikuenda mbali. Kuna mwezi nilifunga na 50 something, I think 54, mwezi mwingine somewhere there, but I was over 50. But a previous year, huo ulikuwa mwaka 2024, a previous year mwaka 2023 bado biashara yangu haikuwa mbaya, but kuna miezi nilikuwa nafanya 20, 30, hivyo bado CC zinakuja nyingi tu. But ulivyoanza mwaka jana nikasema non negotiable 60 cc. Now guess what? Huu mwaka ulivyoanza nilisema non negotiable CC 100. Kuna incentive manager our super upline ametupatia, well, not an incentive but a way to track our business, kufanya CC 300 non manager ama leadership between January na mwezi wa tatu. And I did it. Kwa nilisema huu mwaka siendi below CC 100. And I did it. So I will tell you guys, sikuwa nafanya CC 100 last year. I think sikufanya CC last year. Sikufanya CC, I think kama nilifanya 100, no, nilifanya I think kama miezi miwili. But this year tumeanza, I've been doing it. So I will tell you, ukisema nataka ni touch biashara yangu, matokeo huwaga yanakuja. Hiyo ni statement tu. Hiyo tu ni proof kuonesha kwamba matokeo yanakuja, na kama matokeo hayaji, naomba ni uniamini nikwambia kwamba hujatouch biashara yako. Naomba tuseme tu ukweli, plainly, hatujatouch biashara inavyotakiwa kuwa touched. So touch your business daily, guys, no matter what, touch your business. Because I mean, kama tunaamka asubuhi tunasema ndio biashara yangu, kwa nini hatuitendei haki? Na kwa nini pia hujitendei haki wewe kama wewe? Yaani kwa nini, kwa nini, kwa nini? Unajua naongea hivi na nina uwezo wa kuongea hivi kwa sababu mimi pia nilikuwa broke. Yaani kuna kipindi nilikuwa sina hela yani. As a manager sina hela. Alafu nafika sasa hivi kwa nini? Alafu nina Forever. Yaani kwa nini yani? Right? So hiyo inawezekana wewe ni supervisor, ni supervisor, ni manager, senior manager. At any time malengo yanatofautiana.
Nilikuwa sina hela kwa sababu of course malengo yanakuwa makubwa, kwa hiyo hela ambayo unaitengeneza inaisha faster yani. You understand what I mean? Inaisha faster, lakini in actual sense unaweza kutengeneza hata 10 times ya hiyo ili usiishiwe kabisa. Sasa hivi mimi siishiwi, yani siishiwi jamani, siishiwi. Bonus yangu mwezi uliopita alisema eti kiongozi alisema eti kama nitabarikiwa kuisema, sijui niseme, lakini bonus yangu iliyopita ilikuwa milioni 36 guys. 36 unaishiwaje sasa? Nikafanya na investments naishi guys, haishi. Lakini that is the benefit ya kushow up for your business. Mi sijawahi kukata tamaa kwenye biashara yangu ya Forever hata siku moja. Nimelia sana, kulia nimelia mno, but sijawahi kukata tamaa katika biashara yangu. I will always show up. Saa ingine tuna take a break kidogo, but you're coming back. But I will always show up guys, I will always show up. So kwa nini sasa hatujitendei haki? Yani honestly, kwa nini hatujitendei haki kwenye maisha yetu? Yaani kwa nini kwa sababu kama ni makosa ambayo nimeyafanya, then kwa nini uendelee kuyafanya basi na wakati nakwambia kwamba kuna makubwa zaidi ambayo unayapata sasa hivi. Kama unatengeneza 500,000 kuna milioni. Kama unatengeneza milioni kuna milioni 2. Kama unatengeneza milioni 2 kuna milioni 4 Forever. Kama unatengeneza milioni 5 kuna milioni 10. So you just need to show up more no matter what, guys. Communicate with your teams and your uplines. This is key. But here I don't need to insist because we do that. This is something else. Huwaga naambiaga watu, don't put yourself on the corner. Mambo yaendi, don't put yourself on the corner. Learn the business, jifunze biashara pia. Kwa hiyo kama tumesema, one of the things ambayo nasemaga nilikuwa nataka kurestart ni kufanya personal development zaidi. Naomba ni muoneshe kiongozi Wilbard hapa kitu ambacho nimeandika ambacho ni message ambayo naenda kumtumia upline wangu. I just want to show you just quickly. Nilicompose jana. Hii hapa. Okay. 1 minute. Hii inasemaje hapa? Njoo uwasomee. Hii nimeweka kwenye group ambayo nawekaga information. Okay? So here, hapa soma hapa tu hapa hivi.
Kuanzia hapo, can I?
Yeah.
Okay. Shusha kidogo. Nasoma, can I have five books recommendations? One area, yeah, I mean, nilikuwa namaanisha I adore.
Ehe.
One area I adore the most, maybe because it's my current struggle, is how you handle situations and problems and how you react on situations that could make someone react. How you give Aya.
Yeah, njoo hapa. So 5 books on.
So five books on different areas. I will buy them and read as recommended.
Read as recommended.
Number one, ni leadership, communication, solving problems and handling problems, building an empire, understanding people, and network marketing details.
An empire, network marketing details.
Yeah.
You see, hii nimeandika jana.
Yeah.
Meaning, yani hii kutafuta na kujifunza biashara, mimi personally is one of my key things. You know? Kwa hiyo naenda kumtumia upline wangu hapa nimwambie anitumie vitabu ambavyo natakiwa nivisome. So it's something ambacho is very key. Angalia katika biashara yako, what are those areas ambazo ungependa kuhakikisha kwamba unajifunza? Maybe kwako wewe inaweza kuwa ni prospecting. Mi kwangu ni leadership ndio na struggle nayo sasa hivi. Kwangu ni jinsi ya kuhandle teams kubwa, jinsi ya kuhandle watu, you understand, kwenye business. You know, that is my area right now. You understand? But nimeandika pia network marketing what? Detailed. Kwamba maybe kuna vitu ambavyo obviously sivifahamu kwenye biashara yangu ya network marketing. You understand? I want to understand mimi kama business coach. Now, wewe kama wewe, maybe ni kujua jinsi ya kuongea na watu, maybe ni kufanya one to ones, maybe ni you understand? All that, guys. So learn the business. Yani katika vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kustay kwenye biashara, that is one of them. So learn the business. Tafuta areas ambazo unatakiwa kukua. Na maybe hii pia ni kwa managers, guys. We need to learn the business, guys. We need to find information. Kwa sababu ni rahisi sana kuweza kuassume najua kufanya one to one. Ni rahisi sana kuweza kuassume najua kuongea na watu. Ni rahisi kusema kuassume najua, but guys, every time we learn something new, unapata ile energy ya kuweza kushow up kwenye biashara zaidi. Doing what you say you will do. Doing what you say you will do. Kama sasa hivi nimesema natuma hii message. Nilicompose jana usiku. Nikasema nitaituma. Leo mambo yakawa mengi, but I'm sending it today. Do what you say we will do. Umesema unaenda kuandaa business cards, andaa. Tumesema tunaenda kuandika list ya majina, andaa. Tumesema tunaenda ku reset our goals, andaa. Afanya.
Tumesema hii ndani ya hii miezi 3 nitahakikisha kwamba nafanya 4cc 4 months for example, ama nitakuwa level, nita level up to supervisor. Fanya. Tumesema tunaenda ku show up kwenye business. Show up for your business, guys. Do what you say you will do. And one more thing is making 4cc non-negotiable. Yani 4cc has to be non-negotiable, guys. Yani as much as I know it's mindset, you think you can do 4cc ni kwa sababu tu hatujafanya hii hapa, kujifunza biashara na kutouch our business every day. Kwa sababu kama umekuwa ukifanya one to one the same way na watu hawajoin, na maisha inabidi ujifunze jinsi ya kufanya one to one. Usiassume kwamba ninaifanya right. Maybe now is the time that kama ambao nilikuwa nasema nitaenda kumuuliza kiongozi wangu anipatie recommendations za vitabu, not because nisiwezi kwenda Google nikatafuta vitabu, no, because yeye ameshafanya. Kuna vitabu ambavyo anavijua kwenye akili yake, top 5 books kwenye leadership, top 5 books tayari kuna mtu amefanya. Wewe mwenyewe pia nenda kajiulize, kwa nini usiende kumuuliza upline wako ama sponsor wako, naomba tufanye, nimefanya hizi one to ones for some time, naona mambo hayatokei. Naomba tufanye hizi one to ones at least tatu, nikusikie unavyofanya, ama uje tufanye wote ili uweze kufanya nini, unisikie, naweza kunirekebisha, ili kusudi usiassume unajua. The reason why hufanyi upate matokeo, maybe one, hau meet the numbers, but maybe two, haufanyi inavyotakiwa kufanyika. And so let's go and learn and let's make 4cc non-negotiable, adding value to others. Okay? Adding value to others. Hii ni very key. Kwa kama unavyoenda kujifunza sasa hivi, unasoma kitabu kama hivyo, post kwenye group, umeangalia video. Mimi kuna video niliangalia moja ambayo baada ya kuiangalia ya Eric Worre, ni I got an idea ambayo tayari nilikuwa naifanya, lakini alivyoisema nikasema kumbe this is solid. Nikaituma kwa all of my managers, nikatuma I think hata kwenye group ya other managers ya Eric Worre. I mean, if I don't know if you guys have seen it, but I've sent ile video ya Eric Worre anasema kuhusiana na kuinitiate na kuwapa watu assignments. It's a very small video, dakika 3 tu. Lakini kama kuna mtu aliiangalia akaweza kuifanyia kazi that video, it's very powerful. So be of value kwa watu wengine. Groups zingine ziko silent. Kuna watu wanakwambia bwana, mimi si add watu wangu kwenye group sababu group iko silent. Wewe mwenyewe ndio uko silent. So wewe uko silent, unataka nani ndio alete fujo kwenye group? Nani alete zile fire? Kwa hiyo kuadd watu wako kwenye group kwa sababu iko silent. Si ulete the fire now ili kusudi watu wengi wakiingia kwenye ile group wawe na fire. Watu wetu wapi wanavyojoin kwenye groups waone kuna mzuka, kuna moto. Hiyo ni one of the ways za kuweza ku add value, sio tu ku train. Be a team player. Be a team player. Don't keep quiet. Usinyamaze. Ni mpya ndio ni assistant supervisor, but wewe kuna mtu amekaribisha mwingine mpya mwenzako, weka vimoto pale. Tukiza naomba tuweke moto kwanza kwenye hii meeting. Hebu niletee moto nione kama mna communicate ninachokisema hapa sasa hivi. Adding value to, yani wewe just be a noise maker. And trust me, ladies and gentlemen, your leader anaangalia mtu ambaye is a noise maker in the group, mtu ambaye ana kiherehere kizuri. You understand? When you putting yourself on the corner, ni rahisi kusaulika, but ukisaulika usije kusema jamani mimi sipewi support. No, because you don't make noise. Yani hata hizi fire unazoziona zinaingia kwenye chat sasa hivi, that is all we want kwenye group. Mtu mpya akiingia akakuta fire kama hizi, unadhania kweli atafeel kama vile ni mgeni tena? Atafeel kama vile inabidi anyamaze? Inabidi na yeye mwenyewe tuende na ile fire. Are we promising in our group tunaenda kuweka fires, guys? Are we promising ourselves kwamba jamani mimi sijioni mdogo tena, kale ka fire kangu pale, ka emoji kangu, kana matter kwenye growth ya kila mtu kwenye biashara. Ukianza kufanya hivyo, haufanyi kwa ajili ya manager wako, haufanyi kwa ajili ya sponsor wako, haufanyi kwa ajili ya aliyeposti. No, haufanyi kwa ajili yao. Unafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe kama wewe uko motivated. One of the ways za kuweza kuwa motivated ni kuwa kufeel part of the community. Ili uweze kufeel kuwa part of the community, guys, ni lazima uwe involved. If you're not involved, you will never feel like you're part of a community, guys. So don't keep quiet. You are doing it for yourself, kujipatia mzuka. Mimi kama mnakuja, kama mmeshakuja kwenye event ambayo mimi nipo, kwanza sikai nyuma. Mbili, nitahakikisha watu tunacheza. Kama kuna mtu anawazaga Vero ana kierere, but well, that's too bad. But nitahakikisha kuna vibe. You understand? Jamani tucheze, laleta amsha. Unajua I don't do it kwa ajili ya watu wanaoniangalia. No, because mimi ninaamini nikienda kwenye event nikawa nimekaa tu pale, yani niko very serious na ile event, mimi naamini sipati the maximum kwenye ile event. Ninaamini into hakikisha kwamba I contribute, ninaamini into hakikisha kwamba the energy is set, the right energy is set for that event, ili kusudi hata speakers waweze kuongea na mzuka. Ikiwa event ambayo watu wamelalalala tu, watu wamekaakaa tu, yani hata speaker anapanda pale stejini, I mean, hana mzuka. Asipokuwa na mzuka speaker, guys, hautapata the excitement. So tukisema amkeni tucheze, cheza kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wewe kama wewe ndio unaenda kupata the maximum on that event. So leta kiherehere kizuri everywhere and people don't care. In fact, people will love you even more. You understand? Be there. Umekuja kwenye ofisi hapa jamani, don't keep quiet. Salimia kila mtu, mambo wazima nini? Yani watu wajue uko pale. Kwa sababu inakusaidia wewe kama wewe kuweza kuishi maisha yako that particular day vizuri, uweze kuwa na furaha. Ukishakuwa na furaha una think straight. Yani, like it helps you. So don't be a quiet person, guys. You understand? Maybe you're so, you know, maybe you're an introvert, I understand, but still go with the flow as well. Don't keep quiet. So adding value, one way is that one. Lakini ukisoma kitu post, umepata kitu kizuri post, umepata ka education fulani post, positive attitude. Let's choose kuwa watu positive, guys. So this is what it looks like, in my opinion, when you say I'm taking full responsibility ya biashara yangu. And oh, another thing, kwenye ku add values, kwenye ku add value, umeona kuna training zinaendelea, usisubirie upline wako akwambia naomba utu, no, you know, naomba utu train, maana inawezekana ni mpya. Na unajua kingine ambacho huwaga nawaambiaga watu kujoin Forever Living haimaanishi hakuna vitu ambavyo uko unafanya uvifanye katika maisha yako. Kuna watu wanajoin kwenye biashara, inawezekana mtu alikuwa ni HR, inawezekana umeajiriwa labda kwenye kampuni ambayo unafanyaga matraining, lakini ukija huko wewe una assume ni mtu mpya, which is okay. Lakini kumbe ungeweza kuleta value na kutrain hata sio cha Forever, kile tu ambacho unakifahamu from knowledge ambayo unayo ilete pale. So kama una feel kama vile you can be able to share, hata usisubirie upline wako akwambie mtu fanyie hivi na nini na nini, maybe anaweza hata asijue kama una huo uwezo. You understand? Be on the upfront na kusema let me take responsibility. Umeona, let me take the responsibility. You know? Yeah, and just show up. I hope I'm communicating value with you. Now, the goal is kuwa supervisor. The goal is kuwa manager. The goal is kuwa Eagle manager 2025, 2026. Guys, Eagle manager inaanza mwezi unaokuja. I have someone in the team ambaye by the time tunaanza Eagle Manager iliyopita ambayo inaisha mwezi huu. Alianza business tarehe 26 mwezi wa 3. Alianza Eagle Manager yake mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. I think alianza Eagle Manager yake hata mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Na ameshamaliza Eagle Manager yake mwezi wa kwanza. Yani ameanza yani guys, things can happen, eh. Kwa sababu alichokuwa na aim yeye ilikuwa ni car plan. Sometimes pia tuna aim small. Nilikuwa naambia one of the managers, kuna mtu ameanza biashara na 2cc. Kwa nini unaanza 4cc by end of the month? Yani 2cc tunatakiwa tuanze 10cc by end of the month, guys. 2cc mtu ameanza beginning of the month, by end of the month tuanze supervisor. And let's start thinking big. Kwamba people can actually do things. We can do things, guys. You can do things. So tukiangalia Eagle managers, kana wewe ni assistant supervisor right now, unafikiria kama vile mbona hiyo atakuwa anaongea kwa manager. I know I don't speak kwa ajili ya managers right now, naongea na wewe assistant supervisor ambao umeanza biashara. You can start the business now. Ukiamua kufuata ile plan ya manager in 4 months, you understand, you can do it. Hata ukiamua kufuata plan ya manager in 5 months, kwamba mwezi huu ufanye CC 10, mwezi ujao ufanye 20, ufanye hivyo. Hata ukapata plan ya manager in 6 months, because huu ni mwezi, utakuwa mwezi wako wa kwanza. Inamaanisha utamaliza mwezi wa kwanza, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, mwezi wa 9, right? Umalize manager. Itakuwa imeshapita miezi mingapi ya Eagle? Mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Miezi mitano ya Eagle. Kama lengo lako ni kuwa manager na kwenda car plan, sawa, immediately baada ya kuwa manager, una uwezo kumaliza manager yako mwezi wa 9 na bado ukawa Eagle manager. But if you can maliza earlier, it's even easier, guys. But lengo lisiwe tu kufika manager, guys. Mpango mzima sasa hivi mimi in my team I'm saying car plan is the goal. Na car plan is very simple. Kwanza, manager is very simple in the sense that manager ukiamua kusema mimi na recruit watu 4 mpaka 5 kwa mwezi, hiyo ndio formula yangu ya manager mimi. Mtoto ananiambia Vero, nataka niwe manager. Naambia formula ya kwanza ni kurecruit watu 4 mpaka 5 kwa mwezi. That's my formula. If you're gonna borrow it, borrow it. Because nikiangalia trends za managers ambao wamekuwa managers for the past 1 year or 2 years, that's what they do. You recruit 4 to 5 people in a month. Ukifanya hivyo kwa miezi mitano sita, unakuwa manager immediately. Lakini uzuri ni kwamba umerecruit watu 4 wa kwanza, watano, mwezi wa pili, kila mwezi unakuwa unapata one key person. By the time unamaliza manager, umeweza kucreate a stable business ambayo unamaliza manager, kuna watu wengine wanakuwa manager wawili baada ya wewe. Unavyoenda senior manager immediately, unakuwa unamaliza car plan mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu wa CC 150, guys. So leo hata kama ni mtu mpya umeanza biashara, ukiamua kuborrow hii formula ya manager kurecruit watu 4 mpaka 5 kwa mwezi,
Yaani ukimwambia manager wako, natamani kuwa manager, manager naomba turudishe hii sentence wanne mpaka watano. That's the only way. You cannot recruit one person ukategemea kuwa manager huu mwaka. You can't. That is so true. Yaani sijui umepata, sijui upate, sijui yani iwe ni bahati ya aina gani, which you can, but kwa nini usubirie bahati? Formula is 4 to 5 people, guys. Can you write 4 to 5 people? Write 5 people there. Write 5. 4 to 5 people per month. Unaenda manager. Baada ya hapo umesha create key leaders. Unaenda senior manager immediately. Wakati unamaliza senior manager, sababu formula nao ya Kaplan ni kuwa na miguu miwili mpaka mitatu ambayo inaenda manager kwa pamoja. Hiyo ndio formula ya Kaplan. Miwili mpaka mitatu. Kama unaenda kwa CC 120 miwili. Kama unaenda kwa CC 150 ni 3 legs naenda manager kwa pamoja. Unakuwa Kaplan qualifier. And that is the formula ya Eagle Manager pia. Eagle Manager, the only secret is Kaplan. One of the secrets, of course. Kwa sababu ni CC 60 kwa mwezi. Ila kama utafunga manager baada ya Eagle Manager qualification, maisha utakuwa umechelewa kuianza Eagle Manager, right? Una miezi michache. The only formula there itakuwa ni kwenda Kaplan. And I can assure you, we can be Eagle Managers.
Amen.
Amen. We can be Eagle Managers, guys. You can be an Eagle Manager. Mimi things, the way things are happening, I'm telling you, anything is possible to anybody. Anything. Na prospects wako wanatusubiria tuweze kufanya nini? Tuweze kuwaambia. So hii neno non-negotiable, guys, whatever goal, make it non-negotiable. It's either I'm going to make it or I'm going to make it or I'm going to make it. No other option. There's no other option. But one more thing that I want to borrow you is productivity manual. This thing has really, really, really transformed my business. And I have got these pages ambao naambiaga watu just print this page. Ndio inakusaidia kuweza kutouch your business. Nimezungumza about touching your business. Itakwambia hii productivity manual inakupatia the to-do list. Hii hapa ni watu 10 ambao utatakiwa kuongea nao. Kama sio 10 unashindwa kwa sababu unafanya part time, is fine. Hata kama ni watatu, but have something filled here. Hapa hivi ni namba mpya ambazo umezicollect. Hii hapa ni customers ambao umeongea nao kwa hiyo siku. Hii hapa ni team follow up. Kama una team, wangapi ambao umecheck on that day, uweze kujua progress yao, uweze kuinitiate activity kwa ajili yao. And then follow up kwa prospect wako. And then people ambao umeshare business opportunity na wao. Umeshare kwa either kwa video ama kwa kuweza kuwa invite for a Zoom au umekutana nao on one to one, unaandika hapa. If you have this productivity manual, and I know some of you have them, fill it. Kama uko na timu ambao hawana hii, create hii page. I know za kununua zipo, but create hii page. Kuwa na hii page, hii, sio hii sasa, I mean kuna nyingine ambayo iko full zaidi, but kuwa nayo, print at least hata za mwezi huu, kwa sababu another secret ni kuinitiate activities, guys, ni kuinitiate activity. So ukiwa na productivity manual na mkaamua kusema kama team, sisi kwa group yetu tuko watu watano, kwa group yetu tuko ama uko na watu wawili, sisi tunataka kila siku tuna share productivity manual, mnajaza afu mna share kwenye group. I can tell you itawasaidia sana kwenye biashara. So initiate activities is another thing, okay? And I initiate activities a lot. Kama sasa hivi nina initiate hii hapa, hii ni Sadik tu ambayo ninaifanya, haya ambayo tumekuwa nayo ya kwenda Dodoma, Iringa, wapi wapi wapi, ambao we just had. I hope you guys mli invite kwa sababu najua right baada ya pale kama Pauline tulienda naye amesha recruit mtu wa 2cc, ambao mtu wa 2cc nadhani lengo ni kwenda kusupervisor by mwisho wa mwezi ujao. Ni baba mtu mmoja ni mstaafu. That's the goal. Alikuja kwenye mkutano wa Iringa, wa Dodoma. So na initiative nyingine ambao nitatoa ratiba, but initiate activities, guys. I just thought I should show you kwa sababu nimemaliza, ndio namalizia posters za hii hapa. But one thing about mimi kama mimi is I initiate and give assignments. Now, this is for the leaders ambao nikisema leaders maanishi managers, na maanisha mtu hata kama una mtu mmoja, but wapatie watu wako assignment. Na assignment can be like, guys, tunaweza tukahakikisha leo tunaongea na watu watano, afu ujaze productivity manual. An assignment like that, guys, doesn't mean that, oh, tufanye sijui kitu ambacho ni magical. No, watu wanajua wanatakiwa kufanya nini, lakini tukumbushane basi kwa kupeana assignment kila siku. Kama ni kwenye groups zetu, kama ni kwenye inboxes, anyhow, but tupatiane guide ya kitu gani ambacho tufanye nini, tufanye. And kwenye kitu kingine ambacho kitasaidia ni short term massive activities. Kwa kama hiyo productivity manual, kitu ambacho tunakifanyaga, kuna kitu tunaitaga bootcamp. Bootcamp ni ile ambayo unasema ndani ya hizi wiki mbili kila siku tunataka tuwe tufanye nini? Tunataka tuwe tuna share the activities. Tuna share the productivity ambayo tulikuwa tumejaza. You understand? So kama hujawahi kufanya, then maybe inaweza kuwa good idea. Hiyo idea nilipata kwa one of the Sapphire managers ambao ni 5K sasa hivi, anaitwa Coach Pepi. Kuna training ambao ama kuna interview alifanyaga na who is this guy wa social media? Fraser Brooks, ndo akawa ameshare hiyo part.
Katika training yote ama share yake yote, that is one thing ambacho nilikichukua nikasema I want to be doing the boot camp. Kwa hiyo ni activities nyingi kwa muda mfupi. Kwa hiyo inaweza ikawa pia product campaign. Actually that's another thing ambacho nilikuwa nimesahau. Product campaign namaliza sasa hivi. Product campaign. So mimi sisi wiki ama mimi na mtu mko hata wawili kwa biashara, hebu wiki hii tuweze kufocus na kuhakikisha kwamba tunauza aloe vera gel. Tunauza tooth gel. Kwenye kupeana sasa assignment ni kwamba utatafuta information za aloe vera gel, utatafuta information za dawa za meno, share na yule mtu, mpatie ile spoon, especially kama ni mpya, mpe, mfanyie spoon feeding. You understand? Itasaidia kwenye kukuza biashara. Three way call is another thing. Kama we ni mpya ama kama we ni mtu ambaye ni a supervisor, maybe supervisor, maybe uwezo wako wa kuclose biashara uko vizuri sana, ninakuomba uhakikishe kwamba unamtumia manager wako vizuri sana. Mtumie manager wako vizuri sana. You understand? Kama una watu ambao wamesha join Zoom, let's say, uhitaji hata kuhangaika ku close mwenyewe kama unafika vile hauko confident enough. Mwambie manager yako sasa kuna mtu ambaye ame join Zoom, ameshasikiliza, naomba tuongee wote pamoja. Lakini jua jinsi ya kumedify yule nani? Yule manager wako. You understand? Jinsi ya kumuongelea vizuri, yani kwamba huyu ni kiongozi wangu, huyu ni mentor wangu, ameweza kusaidia watu wengi sana na experience kubwa. Sio kwamba anatengeneza hela nyingi, hapana. Sio mambo ya material, hapana. Ni kwamba tu uwezo wake aweza kusaidia watu wengi na kuweza kuwaguide na kuwasupport watu wengine kuweza kufanya nini? Kufanikiwa kibiashara. And then unamtambulisha yule mtu wako kwa manager wako. Huyu tayari ameshaangalia video ama amesha attend mkutano, lakini anahitaji maelezo zaidi. Nikaona ni kuinvite wewe kiongozi wako uweze kufanya kuweza kumjibu vizuri, kwa sababu una experience kubwa zaidi. Kusema hivyo haimaanishi hujui unachokifanya, but inamaanisha unampatia prospect wako na opportunity ya kuweza kumsikia mtu mwingine ambaye yuko more experienced, na yule prospect wako pia ataona kwamba kumbe si, hata kama alikuwa amekujaji wewe, labda maybe, unajua kawaida mtu anaweza akakujaje like oh, maybe ndio umeanza biashara, maybe you know hivyo, lakini ukimuunganisha na kiongozi wako inakuwa rahisi sana. You understand? Inakuwa rahisi sana kwa mtu kuweza kusema kumbe I will still get the support hata kama wewe ni mtu mgeni. So three way call ambao ni WhatsApp. Nampigia mtu WhatsApp, una add. Hata call ya kawaida, I think you can also do the three way call. And then some small incentives. And small incentives usisubirie mpaka kwa manager yako. Inaweza ikawa hata wewe una watu wawili, watu watatu kwenye timu yako, ukaambia guys, hem tufanye 0.5, fanya 0.5, maybe kuna whatever that unaweza ukakifanya for them. You understand? It could be a pen, guys. It could be 10,000 ya data. You understand? Ikakusaidia kuweza kufanya nini? Watu kufeel kama vile, you know what, let me push more. Sio kwamba utafanya biashara yako kwa sababu ya incentives, hapana, but kama it will help, go for it. Mara moja moja sio mbaya. Pia it's a way ya kuweza kuwafanya timu yako waweze kufanya nini? Kufeel appreciated as well. Ndio maana Forever pia inafanya nini? Ina incentives. So my motto mwaka 2024 ilikuwa do what you say you're going to do. My motto mwaka 2025, guys, is service to more people brings favor to go from God. So I will say huu mwaka tujicommit kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi yale ambayo tutakayo tuyafanye, tunaongea na watu wengi zaidi, tuna prospect zaidi, tuna share products na watu wengi zaidi, tuna yani let's preach Forever Living huu mwaka, guys. Can we preach Forever Living huu mwaka? And by saying that, naomba niwatakie mafanikio makubwa sana as we are growing our business to the next height, to the next heights. So I believe that we can do it. We are going to do it and we're going to succeed huu mwaka 2025. And where we are, guys, Tanzania kuna so many prospects, kuna so many customers. Like we have got so much potential here. Kama Burundi can do it, guys, why can't we do it? You understand? Kama itamaanisha juzi Pauline alikuwa ananiambia kuna prospect ameniambia tuende Kilosa, nikamwambia nenda Kilosa. Nenda Kilosa. You know? Kokote CC zilipo tuzifate. CC zinaweza zisiwepo hapa Tanzanite Park, zisiwepo hapa Tanhouse, ziliko kokote, kama ziko Mtwara, tuendeni. Okay? So all the best, guys, and I wish you all great, great, great success. Thank you so much. Have a lovely evening. Thank you. Bye-bye.